Hakuna magonjwa yoyote yatakayokuja juu yako iwapo utafuata kila ambacho Bwana anakuambia. Hii ni kufuata neno lake. Bwana Yesu asifiwe. So, japo kuwa shetani anajaribu watu na magonjwa, lakini divine protection ya Mungu iliyo ndani mwetu haitaruhusu hayo magonjwa ya kuweke chini, kwa sababu hii ni ahadi. Na kama ni magonjwa yale aliyowawekea wa Misri, nyinyi mnajua yale magonjwa. Ukisikia magonjwa ya Wamisri ni magonjwa kama ya washerati. Ugonjwa ya msherati inaitwa kumbe nini? Ugonjwa ya msherati ile international kabisa, yenye hata wewe ukisikia unaogopa. Huyo ndio Misri. Msherati ni nani? Ni Misri. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Ukisikia magonjwa ya Misri, ni wale wenye wanaroga, wanafanya usherati, uzinzi, na kuna possibility ya kwamba Mmisri apatikane kwa kanisa, na kuna uwezekano ya kwamba japo kwa yuko kanisani, lakini ako busy anatafuta huo ugonjwa. Ako anashiriki, anaenda Jumapili kanisani, lakini maisha yake yote ni kutafuta hiyo ugonjwa ya Misri. So ugonjwa wa Misri ni kama inayotokana na usherati, kula sana. Hakuna kitu naacha. Anakuambia hii inaleta kansa. Bwana Yesu asifiwe. Chochote chenye kinaingia ndani ya mwili wako, hakikisha kwamba ni Mungu amekiruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umesikia sauti ya Mungu. Na ndio maana kabla ya kula chakula chochote, uliza Mungu na umwambie hiki chakula Bwana kiwe hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si wengi tunapenda chakula kibarikiwe, si ndio? Tunaomba chakula kibarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutaona Kristo kama anatuhitaji, tuambie chakula kibarikiwe ndio tukule. Maana tunafuata maandiko, hatufuati vile watu wanafanyaga huko nje. Maana hilo ombi la chakula kibarikiwe wewe pia ulipata kwa mtu, si ndio?
Tulipata tu naomba hivyo. Mungu bariki
Na kitupee nguvu ya kutenda kazi, hata kama ni usherati, kitupee nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata tu watumishi wa Mungu. Si nimewaambia leo hii Biblia ni daktari, inatupea instructions. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Sasa hebu tuende kwa Kutoka 23. Tuone nini Bwana anatuambia. 23 25.
23:25 Biblia inasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu.
Ukimtumikia Bwana, kumtumikia Bwana ni kusikia na kufuata kila ambacho amekuambia. Ukiwa mtumwa wa mtu, yani inamaanisha uwe mtumwa wa nani? Wa Kristo. Kufanya kila alituambia tufanye, kufuata kila alituambia tufuate. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Sio kufuata akili zetu na maarifa yetu, kufuata kila alichotuambia. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Naye atakibarikia chakula chako,
Naye atabariki nini? Chakula chako Na maji yako.
na maji yako.
Sasa huku kubariki ni kwa aina gani? Bwana Yesu asifiwe. Maana hiki chakula kinaingia ndani ya mwili. Sio tu kwamba hiki chakula kinafaa kibarikiwe.
Bali pia hiki chakula kikiingia ndani ya mwili kiwe na kazi fulani ambayo itafanyika katika itasababisha mwili wako upate uhai. Si ndio watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na hebu niwaambie watumishi wa Mungu, ukiwa nje ya Mungu kila siku wewe ni mgonjwa. Nani anaamini hilo? Hata kama unatembea. Yes, bora tu uwe nje ya Mungu, wewe kila siku ni mgonjwa. So it is only that haijakuwa active kwa sababu Professor, bakteria ndani ya mwili wa mtu iko ama haiko? Iko. Ugonjwa ndani ya mwili wa mtu iko au hakuna? Na kwa nini sio wagonjwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sio wagonjwa? Ehe. Bado haijafika ile stage. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Na hicho ndicho Yesu Kristo alikuja kudili nacho katika maisha yetu,
Kabla hujafika.
ili akiingia kila tone la bakteria, virusi vyovyote vyenye vinaweza vikapatikana ndani ya mwili, Biblia inasema alikuja ili tupate uzima. Huu uzima tunaupataje? Kwa kuhakikisha kwamba ndani mwetu hata bakteria peke yake haipatikani.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ukitaka kujua ya kwamba hauko vizuri, wacha huu mwili wako waenda wauweke tu, waangalie tu, waukague, hata utoe tu hii damu yako waende wafanye blood culture.
Nataka
Lazima at least kuna kitu kitapatikana ndani. Bwana Yesu asifiwe. Aidha kinachosababisha kichwa yako kwa muda fulani kinaanza kuuma. Kwa muda fulani, kwa baada ya kuongea sana kichwa kinaanza kuuma. Baada ya kubeba bagi kama huyu mchungaji akibeba bagi sana kichwa kinauma. Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama sana kutoka asubuhi mpaka jioni, wewe ni mgonjwa, unapelekwa ICU. Bwana Yesu asifiwe. So Kristo alikuja ili ahakikishe kwamba ndani ya huu mwili wako hamna chembe chembe zozote za magonjwa, bali wewe unakuwa tu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ili mtu akiniambia kwa mfano mimi kwamba next year hutakuwepo, nacheka tunamwambia labda wewe, lakini mimi tena nitakuwa tu vile unavyoniona. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa nini? Kwa sababu mimi ninajua kwamba kuishi kwangu, sikiliza chenye Daudi anasema katika Zaburi. Hebu fungua mtumishi wa Mungu Zaburi. Amesema atabariki nini na nini kabla hujasonga hapo. Atabariki chakula na nini? Kwa nini sio chakula tu? Utapata kujua kwamba huwa tunasema Bwana bariki chakula na tunasahau nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaombea kile kitatupea nguvu na hatujui maji pia iko na nini na kazi katika mwili wetu. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Haleluya. Na hata wengine tunakula chakula ndio ukimbia kuchota maji. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni process. Na ukiwa ndani mwa Mungu, chochote chenye unafanya ni ibada. Iwe kwa meza ni ibada. Pasipo Mungu kuwa hapo, chochote kinaweza kikatokea. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hata haiwezi kwama kwa koo. Chakula chenye umeombea hicho hicho kikiingia ndani ya mwili kinageuka kuwa sumu au kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni kila mahali, kila sehemu, iwe kula, iwe kufanya nini, kila kitu ni ibada. Tuone Nini chenye, sikiliza, chenye Daudi anasema kuhusu Mungu na kuhusu moyo wake, na Bwana anafanya nini? Kazi ambayo Kristo alitumwa kuifanya ili hizi bakteria zipatikane ndani mwetu. Ukiwa hivi, we ni mzima au ni mgonjwa? Ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini?
Kwa Kristo yuko ndani.
Kristo akiwa ndani mwetu, asubuhi leo amefanya nini? Ameniponya. Usifikiri kwamba uliamka ukiwa mzima tu kwa sababu ulikula chakula jana, kwamba umeamka asubuhi ukiwa mzima kwa sababu watu wenye tuko navyo bwana, hatuna stress. No. Kuna kazi ilifanyika asubuhi kabla ya kuamka. Bwana alipigania maisha yako, kwa sababu shetani kila siku ako na wewe hapa kwa hapa. Kwa nini ukaamuka ukiwa mzima? Kwa nini? Kwa sababu usiku wote Bwana amepambana nao. Amehakikisha kwamba asubuhi amekupa uzima. Ndio maana Daudi alipoamka asubuhi akasema, Zaburi 103, tuanze na laini ya kwanza. Akasema, ewe nafsi yangu,
Ewe nafsi yangu, umuhimidi Bwana.
Umuhimidi Bwana. Daudi ameamka asubuhi. Kitu cha kwanza kabla hujaenda kutafuta maziwa sokoni, kama ni mama, kama hujaamuka kutafuta escort na kitu chochote, Daudi akaanza kusema nini? Ewe nafsi yangu, usisahau hata siku moja ya kwamba sio kwa chakula, sio kwa dawa yenye nilimeza jana, sio kwa kitu chochote, ni kwa kung'ang'ana kwa Yesu Kristo ambaye ni nguvu yake itendayo kazi ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Soma.
Naam, vyote vilivyo ndani yangu.
Na anasema iwe matumbo, iwe ulimi, iwe mabe, iwe kitu chochote.
Yote.
Fanya nini?
Vilihimidi jina lake takatifu.
Kwa vienda yote.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Na hata vyakula vyenye nilikula jana vyenye viko ndani yangu vifanye nini? Uwezo, hakuacha kitu chochote nje, kila kitu, iwe damu ifanye nini? Mifupa. Kwa nini? Kila kitu kina uzima. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtumishi.
E nafsi yangu, umuhimidi Bwana.
Akaja sasa kwa nafsi. Nafsi ndio iko na vitu vingi. Nafsi ukiamka asubuhi inawaza tu, sijui leo lunch nitakula nini. Si ndio watumishi wa Mungu? Pastor George. Nafsi ukiamka asubuhi, mara nyingi usipoikamata ukaifunga minyororo, ikatii Mungu, inaanza kupeleka mahali. Sijui lunch leo watoto watakula. Na jana nilisahau school fees mtoto, na sikutumia huyo, na unaamuka. Nafsi inafaa ikamatwe. Ukifungua macho hivi na iwe imekamatwa na Mungu, chenye inawaza ni nini? Ni Mungu. Nani huwa anafanya hivi asubuhi? Na tusidanganyane, kwa sababu najua tuko na mambo mengi kwa vichwa vyetu, nafsi yetu iko overloaded, hata inafaa memory inasema no space ya nafsi, vitu vimejaa, maana ulilala navyo tena ndivyo vimekuamsha. Watu waloni walinitafuta jana kwa simu, leo inafaa nitoke mapema ili wasinipate hapa. Vitu vimejaa, right? Insufficient internal storage, nafsi imejaa vitu. Je, nani aliamka? Nafsi ameikamatisha kwa Mungu? Hakuna. Na tunataka afya ya kiungu. I'm telling you. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa kuumwa na kichwa. Vitu zimejaa kwa nafsi, inakusumbua. Unakosa kuumwa na Kichwa unaumwa na kuumwa na kichwa sio ugonjwa.
Kichwa ikuume. Ni ugonjwa.
Kama hujaamuru kwamba vilivyo ndani mwangu vilihimidi jina la Mungu, chakula kimelala kwa tumbo na sio kizuri, unakosa kuumwa na tumbo.
Mpaka tumbo
Na ukiumwa na tumbo huwa unakumbuka kwamba ni vilivyo ndani mwangu havikumhimidi Mungu. Huwa hatukumbuki hivyo. Chenye kinakuja haraka ni akito, tumbo zi ino. Solution ya haraka haraka, lakini it is temporary, sio permanent. Bwana Yesu asifiwe. Si leo Biblia inakuwa daktari. Leo Biblia ni daktari, anatusaidia. Haya maandiko watumishi wa Mungu huwa tunasomewa, lakini hatufuatilii. Unasema tu leo asubuhi tu nafsi yangu, Daudi anasema, je, umeambia vilivyo ndani mwako? Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya huu mwili, ndio maana mbali na chakula pia na maji. Maji kwa huu mwili huwa yanasumbuka kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi wa Mungu. Na ukihimidi kila chenye kiko ndani mwako kikilihimidi jina la Mungu, nini kinafanyika?
Akusamehe maovu yako yote.
Hapo direct atafanya nini?
Akusamehe maovu yako yote.
Lakini ukiamuka na stress zenye ulilala nazo jana, ukasahau kitu hata kimoja, kuhimidi Mungu kwamba tu Bwana na kuhimidi, asante, na unatoka, chakula chenye kimelala hapo itaanzia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu chenye uko nacho hiki, nani aliumba? Kinafaa kitii nani? Na chenye umetia kwa tumbo kimetokana na nani? So vyote vinafaa vifanye nini? Vilihimidi jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naelewana watumishi wa Mungu? So ukitoka hapo sasa nini kinafanyika? Akusamehe,
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Akuponya magonjwa yako yote. Sasa hapa umesikia kitu? Kabla ya kuponywa magonjwa lazima akusamehe. Sasa sikiliza, magonjwa yanaponywa na chakula na makosa inasamehewa na kile kinywaji. Ndio umeona katika Kutoka inasema atabariki chakula hicho, kikiingia kwa huu mwili kinadili na magonjwa, lakini lazima kuwe na kitu cha imani ambacho utakuwa umekifanya. Ikiingia hapa mtumishi, chakula kinadili na magonjwa kila sehemu, lazima kuna kitu utakuwa umefanya. Na maji au kinywaji ambacho Biblia imesema nacho kikiingia kinadili na dhambi. So lazima kuna kitu ambacho tunafaa tujue, hiki chakula kinafaa kirokwe kwa namna gani kiroho, ndio kikiingia ndani ya mwili kidili na magonjwa. Na haya maji tunayarokaje kiroho, ndio yakiingia ndani mwetu au kinywaji chochote iondoe dhambi? Maana sisi ni wenye haki. Na Biblia imetuambia wenye haki wataishi kwa imani. So lazima kuna neno itafaa nizungumzie hiki chakula ili kikiingia hapa kwa mwili wangu kwa imani kidili na nini? Na magonjwa. Okay, chenye huwa kinaponya magonjwa, mtu akimeza dawa sio dawa, ni kuna mtu anapinga. Ni jina la nini? La dawa. Sio dawa yenyewe, ni jina. Tunaelewana? Iwe sindano, iwe nini, lakini chenye kinaponya hapo sio hiyo dawa. Ni jina la nini? La dawa. Imani yako umeiweka kwa kitu gani? Kwa dawa. Right? Na ndio maana daktari lazima aandike hilo jina. Right? Na madaktari hawaendangi kusoma kitu chochote, ni kusoma tu nini?
Majina. Alright? Wanajua kwamba nguvu ya hii dawa haiko kwa dawa, iko kwa jina. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwenye alitengeneza hiyo dawa aliizungumzia, ndio hiyo jina ikapatikana. Sasa haya madawa Mr. Wanyama huwa yanaundwa kwa njia ipi? Haya majina ndio yapatikane. Majina ya dawa yanapatikana kwa njia ipi? Mwenye aidha hizo kemikali zilivyoshikana au mwenye alitengeneza, right? Anasema si ndio? Now listen. Chloroquine. Chemical formulation. Now listen. Kemikali ikiingia kwa huu mwili, ukweli ni kwamba haiwezi ikaponya. Inasababisha shida zingine. Hata kama soda inapoesha njaa, lakini madhara ya soda sisemi kwamba siko hapa kupinga nini. Bwana Yesu asifiwe. Now the thing is, jina la Yesu ndilo linaponya, sio chakula. Tunaelewana? Jina la Yesu ndo linafanya nini?
Naponya.
Sio nini? Sio mkono wenye umeweka. Ni nini kinaponya?
Jina.
Ni jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So imani yako kwa jina hilo ndio inafanya nini? So imani yako kwa hizo dawa zenye watu wanameza, imani yao kwa hizo dawa ndio inafanya wanafanya nini? Wanapona. Lakini listen, hapa kuna aina mbili ya kupona. Kuna temporal na permanent. Temporal ni ile ambayo temporary, ni ile ambayo lazima utarudi. Na ili urudi lazima nifunge kamba nikurushe kwa shingo. Najua tu nikikupea hii itasababisha kitu kingine kwa mwili wako, mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? So mtu kutoa saa hii ni kulingana na vile alivyokusudia ndani ya moyo wake, na hakuna kutusi mtu. Saa hii mtu katika nyumba ya Mungu anakaa free, hakuna kumwekea mzigo. Mzigo Kristo alitua. Ukitaka pesa za welfare enda kwa Yesu mwenyewe, ndiye anamlipiaga. Si ndio watumishi wa Mungu? Hakuna kumtisha. Kristo alimnunua kwa damu yake, kumaanisha alimlipia kila kitu. Ukitaka kitu kinachomuhusu enda kwa Yesu mwenye alimnunua. Si ndio watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ile alitoa pale msalabani ilikuwa ni nini? Uhai. Uhai. Kumaanisha hiyo ndio ilikuwa tu sadaka aliyotoa, right? Sadaka. Pale penye alikuwa Calvary ndio kwa sababu ilikuwa imeinuliwa ni kwa madhabahu, right? Bwana Yesu asifiwe. Na sadaka zilikuwa zinatolewa wapi? Kwa madhabahu. Na sadaka ilikuwa ni ya kuchinja. Mwanadamu yoyote hata kama haipumui, leta tu Bwana. Sisi na Mungu tutamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? So kama ni pesa niko nazo hizo, Biblia ilituitia katika Wakorintho kwamba ni vipawa, right? Kama niko na pesa na hii pesa nikiwa nayo, kama amenielekeza nipee huyu, nampea tu. Hii ndiyo inafanya tunaacha jirani zetu wanaoteseka wanalala njaa in the name of nimebeba fungu la kumi napeleka kwa kanisa. Na Biblia imetuambia tuwape watu vitu. Ukiona huyu mtu amelala njaa, usiwe kama yule ile hadithi ya Msamaria mwema. Kuhani mzima akakuja akafanya nini?
Apita kando.
Kwa sababu ana kila ambacho huyu mtu anahitaji, lakini kwa sababu anakipeleka kule, Na Yesu akauliza, je, Msamaria mwema ni nani? Huyo mwenye alifika akamshughulikia kwanza. Alikuwa anaenda safari, kumaanisha kuna mahali alikuwa ametarget kufika, lakini kwa sababu hili lina dharura kuliko chochote kile ambacho anaenda kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Tuliwaambia kwamba baraka hazipatikani sasa kupita kwa maskini na mayatima na pesa zako na unapelekea wenye wanakula. Wewe mwenyewe kula mahali popote ambapo amechagua Bwana kulitia jina lake. Huyu yatima, mjane mwenye anateseka, unapotoa kumpea, wewe umekula. Right? Na hapa pia amechagua Bwana kulitia jina lake, anaweka sign ili siku hiyo atasema nalikuwa na njaa ukanipa kitu cha kula. Ni mara ngapi tumepita kwa watu mitaani, sehemu tunazotoka, watu wanateseka na njaa, lakini kwa sababu chenye ningekupea, lakini hii ni sadaka baye.
Kuchukua kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. So tumeelimishwa kidogo, watumishi wa Mungu. Ukiwa na pesa na vile huwa tunaita ni za sadaka, pea mtu mwenye hana chakula kula.
Sio kuchukua huko.
Pea yatima yoyote. Pelekea mtu mwenye ako jela. Hizo ndizo sehemu Kristo anasema huwa mnanipita. Na atasema maana nalikuwa kifungoni hamukuja mkanitazama. Biblia inasema na watauliza ulikuwa wapi Kristo? Nani akitoka nyumbani kuna watu huwa anakutana nao, lakini kwa sababu hii pesa ningekupea lakini ni sadaka. Nani wamewahi kuwa tu waaminifu? Nani amewahi? Sio wote, ninataka tuone kwa mikono. Oh, tukitoka mtumishi wa Mungu pale, ukitoka nyumbani una restrain, hizi pesa ni za kanisani. Hizi pesa ni za huyo mtu. Tunaelewana? Mwenye unakutana naye huyo, hizo pesa ni zake, whether you like it or not. Ndio mwenye hizo pesa.
Hii ya mchango
Bwana Yesu asifiwe. Ndiye alikupea, ni Mungu kupitia huyo mtu. Sasa huyo mwenye alikupea anakujaribu. Unaona, amempa Abraham mtoto.
akasema.
Na sasa tena yeye mwenyewe anaenda kule juu anakuwa kondoo. Are you seeing that? You see? Tunaelewana watumishi wa Mungu? Mungu hutujaribu katika njia tofauti tofauti. Kama hatusikii sauti yake, then it means tunasikia sauti ya mtu mahali. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuendelee watumishi wa Mungu. Hebu tusome katika Hesabu 21:8. Tuone Mungu alimwambia Musa afanye nini katika Torati ili watu wenye maradhi mbalimbali, wenye shida mbalimbali wapone. Je, Mungu alitengeneza nini? Soma
Hesabu
8.
21:8 Biblia inasema hivi: Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Sasa sikiliza. Hapa chini tumeambiwa aliyeumwa, right? Aliyeumwa sio mwenye hajaumwa, aliyeumwa. Tunaelewana? Aliyeumwa aitazamapo atafanya nini? Atapona. Na kwa sababu Mungu neno lake hawezi akalitangua, ukienda hospitali kuna uwezekano utapona, right? Maana bado alijua kwamba hizi siku kuna wale ambao wataegemea kwa sehemu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuone agano likabadilikia wapi? Maana tulisema sheria ikibadilika, ukuhani ukibadilika, haina budi sheria pia kufanya nini? Kubadilika. Soma 9.
Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Sasa sikiliza. Nyoka tunayozungumzia ni nini? Hizi nyoka zinazouma zilikuwa ni nini?
Ni tu magonjwa magonjwa. Alright? Bwana Yesu asifiwe. Solution ilikuwa pale kwa nyoka wa shaba. Yohana 3. Fungua Yohana 3 tuanzie 14.
Yohana 3 kuanzia 14, Biblia inasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani.
Kama vile Musa. Sasa inamaanisha kwetu sisi hii ya Musa, kama niko na imani haifanyi kazi kwangu. Tunaelewana? Lakini kama sina imani, basi mimi ni wa huko tu, I'm their customer. And that, hiyo ndio sababu mimi sina kadi ya NHIF. Siwezi almost I told you I should block that. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko sawa pia tujifunze kuhusu ministry nyingi hizi ambazo ziko. Tujue ni halali au ni zile tu vile sisi tulikuwa tunafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kujifunza au kuzungumza kuhusu sura ya 7, je, tumeelewa sura ya 6? Sura ya 6 tumeelewa? 6 tumeielewa? 6 tuko sawa? Kuna swali lolote katika sura ya 6? Yeyote ambaye ako na swali katika sura ya 6? Hakuna swali, inamaanisha Mungu ametusaidia tukaielewa. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi, tuko na mama yetu ametuburudisha pale, na tuko na ndugu yetu ambaye huwa tunamuona karibu kila Jumapili kwa West TV. Nani huwa wanaangalia West TV asubuhi? Kunaye wenye huwa wanaangalia West TV asubuhi? Ehe. Tuko na ndugu ambaye huwa anasimamia kipindi cha wachungaji asubuhi, na tumaye ndugu kuja usalimie kidogo. Lazima na wewe tukupe tu heshima zako, kwa sababu na kesho na kila siku ya Jumapili huwa tunakuwa naye kwenye studio. Bwana Yesu asifiwe. Nani ameona huyu ndugu? Amewahi muona? Amewahi muona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wacha ajitambulishe yeye mwenyewe.
Praise God. Mko wazima? Mmetoka lunch ikoje? Mko vizuri? Sawa, mimi naitwa DJ Viano, na work na West Media Limited and pia na work na For Christ Network. Nashukuru Mchungaji Philip kwa kunipatia nafasi kuweza kufanya kazi pamoja, na kitu ambacho nafurahia sana ni kazi ya Mwenyezi Mungu, manake si kazi yangu, si kazi ya kumbenefit somebody maybe ako na jina kule nje, but ni kazi ambayo tunafanya ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu. So nimefurahia kuwa mahali hapa, acha tujumuike pamoja tusikize Mungu anasema nini. Asanteni.
Amen. Asante ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka sasa tuendelee. Kunaye mmoja ambaye pia angependa tumjue kabla tuendelee? Basi anataka tumjue pia. Nani wanamjua? Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Pastor Nixon Simiyu. Mwingine mwenye anataka? Huyo ni mchungaji wa Restoration International Ministry huko Ekitale. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye anataka tumjue? Okay, kesho tutakuwa na mtumishi wa Mungu atakuwa kwenye hizo studio na yuko hapa mwenye atakuwa West TV asubuhi akituhubiria, akituletea neno. Oh, wamekaa pamoja. Huyo Mgalula. Simama Mgalula. Uraho. Huyo ni Mnyarwanda Muganda. Kwao ni Rwanda lakini walitorokea Uganda wakati wa vita kule Rwanda. Kwa hivyo ni Mnyarwanda Muganda. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutakuwa nao kwenye studio asubuhi, usikose kutune in kabla ya kuingia sehemu ambayo utaabudu. Sisi tutakuwa hapa hapa tu kule Mchungaji Church.
ametuelekeza. Tutakuwa hapa hapa. Kuna wale wachungaji ambao watajigawanya sehemu mbalimbali, lakini sisi tutamalizia hii kazi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Now, sura ya 7 inazungumza kuhusu the plurality of ministry. Huduma nyingi. Huduma ni ngapi? Ni nyingi. Lakini Mungu ni wa ajabu. Yaani tulianza na Gospel Sunrise Musikoma, saa hii tumemaliza tu na nini? Na sio sisi tu, sio mimi nimesongesha. Mimi nimekuwa nasimama tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. So hapa tulipo tuko kumaanisha hili ni la nani? La Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaelewana watumishi wa Mungu? So huduma nyingi. Sasa hapa huduma imejificha. Jina la huduma limejificha. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa wacha tusome Biblia inatuambia nini kuhusu ministries, kwa sababu inazungumzia sio kwamba ukiwa hapa na unataka kuanzisha ministry tuone ni gani unafaa kuanzisha, pia ijiunge na hizo ministry nyingi. Wewe kumbe ni wa ministry gani mtumishi? Rich Minister. Bishop anaitwa Richard. Ndio inaanza Rich, Richard.
Richard.
Oh, ni Richard Ministry. Oh, hiyo ni Rich. Anaitwa Richard. Richard Ministry. Oh. Na unaendanga huko ni pole. Tunaenda kufundisha kondoo wa Mungu, sio kondoo wa Richard. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunafika hapa inabidi kucheka kidogo kwa sababu yanayofanyika na Biblia ni tofauti sana. Na Mungu anakupenda, si ndio watumishi wa Mungu? So kuna mambo ambayo tunapoendelea kujifunza unapata kwamba tulikuwa tumefichwa vitu vingi na viko katika neno la Mungu. Si ndio watumishi? Vitu vingi vilikuwa tumejificha. Na tuko na mzee Reverend, mzee wa Malwa mwenyewe. Mzee wa Malwa yuko wapi? Yuko huko. Tunasimama mzee. Wewe ni mzee mwenyewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee vile ninavyowaheshimu nyinyi, nimeheshimu huyu mzee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nafika mahali nanyenyekea sana, haswa kuona mzee kama huyu yuko pia kwenye mkutano kama huo. Na hajakosa, huwa anakuwa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. So mzee wa Malwa, wacha tuendelee kuomba kuhusu huyu mzee wa Malwa. Keti chini. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuanze na Wakorintho wa kwanza 12. Tuanzie 4. Kuna vitu viwili. Tuna vipawa na kuna huduma. Bwana Yesu asifiwe. So anza kusoma mtumishi.
Basi pana tofauti za gharama, bali
Karama. Bwana Yesu asifiwe. Karama. Najua ukifika kuhubiri na vitu kama hivi unapatikana. Unaanza kuwa na wasiwasi. Umefikia hapa. Kuhubiri na makarama. Bwana Yesu asifiwe. Oh. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua nimekuwa na wasiwasi. Pana karama. Pastor Mela, soma pia wewe, inasemaje yako?
Inasema kuna aina mbalimbali za karama,
Aina mbalimbali za karama. Karama ndio vipawa. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tuna aina mbalimbali za vipawa. Sasa ninapozungumza hivi, sura ya 19 inasema kwamba hekalu ni hili jengo, si ndio? Ha? Ni nani? Ni sisi, si ndio watumishi wa Mungu? Kwa nini? Kwa sababu Mungu saa hii hayuko hapa kwa hizi majengo tunapishana kwa kujenga. Sawa sawa. Hata ujenge upake ndani rangi, uweke viti za sofa set, uweke nini na nini, ukihama kama mwanzilishi wa hiyo kanisa, ukihama nyumbani kwako na kila kitu chako ishi hapo, sio kwamba unapigwa kiboko na Mungu, unaishi tu vizuri.
Hiyo ni nyumba ya kawaida.
Hiyo ni nyumba tu ya kawaida kama nyumba zingine. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sisemi kwamba sasa uanze kukosea tu kwa kanisa. Uko na kanisa. Nani ako na kanisa? Mzee Shadrack, kanisa lako linaitwaje? Kanisa lako linaitwaje? Inaitwa Shadrack. Yes, unalijua kwa vitu zenye linafanya huko nje. Hilo kanisa. Mzee wa kanisa Amos. Hilo kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo kanisa ndani mwake vinapatikana vitu hivi viwili. Cha kwanza ni karama au kipawa, si ndio? Na hiki kipawa kikianza kazi ndani mwako kinakupea hiki kitu cha pili. Cha pili ni nini? Tuna nini tena?
lakini Roho ni yule yule.
Roho ni yule yule. Kipawa. Roho anapeana nini? Sikiliza vizuri. Roho anapeana nini? Kipawa. Soma.
Kuna huduma za aina mbalimbali,
Huduma. Huduma za aina mbalimbali. Mwenye anapeana huduma ni nani? Soma.
lakini Bwana ni yule yule.
Umesikiliza? Kuna mwenye anapeana huduma ambaye ni nani? Bwana Kristo ndani mwetu. Na akishakupea huduma, basi Roho naye anakuja na nini? Na gharama au kipawa. Huduma inakuwa wapi? Ndani mwako. Unaitumia kuhudumia mtu kwa kutumia kipawa ambacho Roho amekupea. Huduma ni jina ambaye au ni ofisi. Tunaelewana? Sasa sikiliza. Huduma inakuwa ndani ya kanisa au kanisa ndani ya huduma, kulingana na Biblia. Huduma iko ndani ya nini? Ya kanisa. Na duniani kanisa liko ndani ya nini? Ya huduma. Kuna swali? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Kwa mfano Gospel Sunrise, hili kanisa liko ndani ya huduma inaitwaje? Gospel Sunrise. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo mwanzilishi wake ni nani? Bishop Dickson Nyongesa Rudisia. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo yako pia ina mwenyewe. Usikae ni kama pia yako haina mtu, ina mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Upeleke majina ya watu wameokoka utaona. Peleka listi ya nini?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Leo tunacheka vile tunataka kwa sababu tumeokoka. Yesu ni Bwana na ametupea uzima.
Yesu ni Bwana. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. So huduma Mwili wako, nataka ni combine chapter 19 na chapter 7 vyote viishe. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako huu, Wakorintho wa kwanza 3:16 anasema nini? Au hamjui ya kuwa mwili wako ni hekalu la Bwana na Roho wa Mungu anakaa ndani. So hekalu ni nini? Ni mwili wako. Tunaelewana? Na ibada inafanyika siku gani? Kama mwili wako ni hekalu, ibada nayo inafanyika siku gani? Kila siku. Lakini kama ni hii, ibada yake ni siku gani? Ni kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mna realize? So ukiwa unaabudu Jumapili, utakuwa unaabudu nini? Jengo. Iwapo unaabudu kila siku, penye uko chenye unafanya ndiyo ibada, hapo unaabudu watu hawa wawili, Bwana wetu Yesu Kristo, au chenye unafanya kama ni kibaya, unaabudu nani? Sasa Jumapili tukifika kanisani, ukitaka kupata watu wenye wameenda half time ya kutenda dhambi, unaenda Jumapili saa 3, saa 4 hivi, saa 5. Watu wenye wameenda half time, yaani mapumziko kidogo tu, lakini akiruka tu huo mlango anatamani, anaiba, fanya kila aina ya maovu tena mpaka Jumapili inayofuata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa we are not against the ministries. The thing is, hivi vitu vikutoke kwa moyo, Kristo aingie ndani. Sawa sawa? Tunaelewana? Sio ministry ilikukufia msalabani, ni Yesu. Sio ministry inakupea uhai. Kumbe tulipozungumza kuhusu afya ya kiungu, nani anakupea afya ya kiungu? So unaona tangu sura ya kwanza bado tunazungumza tu juu ya nani? Hakuna mahali umepata jina Philip mahali, Ni nani? Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna ministry. Ministry ni tofauti tofauti. Sasa hebu tuone kama hizi ministry zenye sisi tuko associated nazo zinapatikana kwa Biblia. Hii majina. Right?
Kupata kama hakuna.
Pole tu ninatumia hilo kwa sababu mimi nilitumwa nitoe ministry kwa moyo wako. Ministry ibaki tu hapo kwa sababu ya serikali. Sawa sawa? Ili ukienda mahali popote kuna sherehe, usiwe unasema kwamba Bwana asifiwe, mimi nimetoka katika ministry fulani. Ministry tayari iko ndani, inafaa ifanye kazi. Ministry haikaangi. Headquarter hii ministry ambayo ninazungumzia haipo hapa duniani. Tena hiyo ministry ambayo ninazungumzia haihitaji chochote kutoka kwako na iko hai. Bwana Yesu asifiwe. Tena milango yake haifungi. Maskini akihitaji inamhudumia, yatima akihitaji inamhudumia, mgonjwa akiwa mahali na nina hiyo ministry, hicho kipawa, ninamhudumia. Hakuna kwamba saa hii wamefunga.
Pasta yuko.
Tunaelewana? Hakuna kwamba mpaka Jumapili tena. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa ibada zetu ni Jumapili, basi hata kama tunachukia Catholic, sisi pia ni sehemu ya Catholic. Ni branch ya Catholic. Tunaelewana? Japo kwa tunachukia Catholic, mimi si Mcatholic, mimi tunatumia Gospel Sunrise kwa sababu mimi ni wa Gospel Sunrise. Lakini wewe ni Catholic ndani, nje tu ni nini? Ni Gospel Sunrise. Lakini ndani ni Catholic.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Kwa hivyo kama ni wa Jumapili basi hatuna tofauti nao. Lakini Paulo anatuambia ya kwamba tusifuatishe namna ya ulimwengu, ya kwamba ni kila Jumapili ndio tunafaa ibada zetu ni kila siku, kila mahali ulipo. Ukiwa mahali na unataka mpigane na mtu, mimi nikikuona tu hivi najua hilo ni kanisa la nani? La shetani. Shetani ako kazini, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Au matusi au maneno ya hasira, najua tu huyo master wake ako wapi? Kazini. Tunaelewana? Maana alituambia tu vizuri kwamba tutawajua kwa matunda chenye kinatoka kwao na tunawajua. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? So tuna karama tofauti tofauti au mbalimbali, na pia tuna ministry au huduma mbalimbali. Sasa kwa ministry au ofisi, Biblia inasema na akawafanya wengine kuwa. Nani huyu anafanya? Bwana. Ukipata wokovu, tumeelewana? Na anakufanya kuwa mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishafanywa kuwa na Roho akija ndani mwako sasa, na anakupea nini? Kipawa. Sasa hiki kipawa ndicho kitakuwezesha sasa kila wakati chenye unafanya hausemi kwamba ni mimi, unasema ni nani? Ni Roho.
Niwezeshe Bwana,